Mheshimiwa Baba Askofu, mimi nipende kukushukuru wewe kwa kunikaribisha. Ninakushukuru sana. Lakini nipende kumpongeza sana Baba Askofu Jackson kwa kuchaguliwa kwake kuwa askofu. Nilikuwa najaribu kuangalia kwenye kitabu humu kazi ya askofu. Leo ilielezwa vizuri katika waraka wa Mtume Paulo kwa Timotheo chapter 3 sura ya kwanza mpaka ya 7. Lakini mimi nimeona nisome waraka wa Paulo mtume kwa Tito, sio yule Tito wa Dodoma. Inasema, maana imempasa askofu awe mtu asiyeshtakiwa neno, kwa kuwa ni wakili wa Mungu, asiwe mtu wa kujipendeza nafsi yake, asiwe mwepesi wa hasira, asiwe mlevi wala mgomvi, asiwe mpenda mapato ya aibu, bali awe mkaribishaji, mpenda wema, mwenye kiasi, mwenye haki, mtakatifu, mwenye kudhibiti nafsi yake, akilishika lile neno la imani vile vile kama alivyofundishwa, apate kuweza kuwaonya watu kwa mafundisho yenye uzima na kuwashinda wenye kupinga. Waraka wa Paulo mtume kwa Tito sura ya kwanza mstari wa 7 hadi mstari wa 9. Nilipopitia haya maneno nikajua umepewa kazi kubwa. Ni kazi kubwa na ni kazi kubwa ambayo kwa kweli una wajibu wa kumtanguliza Mungu katika kazi yako. Sisi viongozi wa serikali mara nyingi sana huwa tunawategemea viongozi wa makanisa na viongozi wa misikiti katika kutuongoza. Nafahamu serikali haina dini, lakini inaheshimu sana dini. Inaheshimu na kuthamini sana mawaidha na mafundisho yanayotolewa na viongozi wa dini, wawe Waislamu, wawe Wakristu, wawe Wahindu, tunayaheshimu sana. Na siku zote sisi viongozi ndani ya serikali huwa tunafurahi sana unapoona makanisa na misikiti imetulia. Unaposikia mahali fulani fulani kuna migogoro, sisi viongozi na hasa mimi huwa ninajiuliza, ninapopata matatizo nitakimbilia wapi? Kwa sababu makanisa au misikiti ni mahali pa uponyaji wa roho zetu, na uponyaji wa roho ni mahali ambapo pana manufaa zaidi kuliko uponyaji wa mwili. Sasa unapoanza kusikia mahali pa uponyaji wa roho pameanza kuwa na matatizo, ndipo unaanza kujua taifa unaloliongoza roho zake zitapotea. Nakushukuru sana Baba Askofu Mkuu kwa kumaliza huu mgogoro mdogo mdogo uliokuwa hapa. Ushahidi wa maaskofu wengi waliokuja leo, mapadri na Wakristo mbalimbali ambao wamehudhuria katika ibada hii, ni ushahidi wa kutosha kwamba Kristo ameshinda. Na kwa sababu Kristo ameshinda katika hili, maana yake shetani ameshindwa. Ninachomuomba Baba Askofu Jackson, ninajua sasa umekuwa askofu, kamtangulize Mungu, kayamalize makundi.
Kawe askofu wa makundi yote. Usilipe kisasi. Waepuke watakaojipendekeza kwako kwa kukushauri ya ajabu. Lakini tukazingatie pia swala la kusamehe. Hakuna mtu aliye mkamilifu. Nimeguswa sana na mahubiri ya Baba Askofu Mtetemela. Bahati nzuri mtani wangu ni Muhehe. Alipokuwa akihubiri hapa, ameeleza palikuwa na kasisi mmoja mahali fulani. Alikuwa anapenda, alijitolea kwenda mpaka kwa makahaba. Wenzake walipomuona wakamfukuza. Alipoenda kwenye Umoja wa Mataifa kwenda kueleza kazi iliyopo, ikaonekana alikuwa na kazi nzuri sana, ni bahati mbaya tu haikueleweka kwa wenzake. Nikawa nimehusisha na maneno ambayo nafikiri yako kwa Mathayo. Samahani, mimi sio mtaalamu sana. Ni Mathayo sura ya 18 mstari wa 21 hadi wa 34. Sitayasoma yote, lakini nitasoma mwanzo tu. Kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu akinikosea mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara 7? Yesu akamwambia, sikwambii hata mara 7, bali hata 7 mara 70. Akaendelea Yesu kutoa mifano ya jinsi mtu alivyosamehewa na alivyotoka pale kusamehewa, yeye akaenda akamtafuta yule aliyekuwa anamdai, akamshika na kumweka ndani bila kumsamehe. Nikuombe na hili liwe fundisho kwetu sisi wote, lile fundisho lililotolewa na Baba Askofu Mtetemela. Kusamehe ni jambo gumu, lakini linawezekana. Mimi ninaamini kanisa la Anglikana mkisimama imara kwa kufuata maandiko matakatifu ya kweli ya kusameheana, kwa sababu hakuna dhambi inayoshindikana kwa Mungu. Tukiyatimiza haya, tutaponya roho zetu. Hilo ndio ombi langu. Nilijaribu kusomea upadri nikashindwa, kwa sababu wanaoitwa ni wengi, wanaochaguliwa wachache. Mimi sikuchaguliwa, lakini nimeona nilizungumze hili kwa sababu ninaguswa moyoni mwangu kuwaeleza hili. Mimi kama kiongozi wenu, kiongozi wa kimwili sio wa kiroho, ninapenda niongoze watu waliosimama kiroho ili kusudi nchi iende vyema. Na ndiyo maana nakushukuru sana Baba Askofu Dr. Jacob Chimeledya kwa kulimaliza hili tatizo. Naomba liishe kabisa, lisitokee tena mahali pengine. Najua ukisimama na kwa kumtanguliza Mungu utafanikiwa. Migogoro inawaumiza zaidi Wakristo, kwa sababu saa nyingine wanagawanyika, wanashindwa kufata wafate nani. Na sisi viongozi wa siasa kuwaongoza watu waliogawanyika ndio linakuwa tatizo zaidi. Kwa hiyo nasema kwa dhati, naomba nisieleweke vibaya, lakini nipende kukushukuru sana Baba Askofu Mkuu kwa usimamizi mzuri wa kanisa, lakini niwashukuru maaskofu wote na viongozi wa dini zote, Wakristo na Waislamu, kwa jinsi ambavyo mmekuwa mkishirikiana na serikali. Na mimi napenda kuwathibitishia serikali ninayoiongoza ya awamu ya 5, kama ilivyo askofu wa awamu ya 5 wa dayosisi, Tutashirikiana na madhehebu yote katika kuhakikisha ustawi wa Watanzania unakwenda mbele. Baba Askofu Mkuu, umetoa maombi hapa na Baba Askofu wa Dayosisi naye amezungumza. Ninachoweza kusema tu nimeyapokea, nitayafanyia kazi. Yale yatakayowezekana tutayatatua, ambayo hayatawezekana nayo tutakuja kuwaeleza. Kwa mfano hili la hospitali, Baba Askofu, nafahamu monopoly saa nyingine huwa sio nzuri, kwa sababu monopoly inawafanya watu wapelekewe hicho ambacho kiko pale. Ukiwa na hospitali kama inakataa hata bima au inakataa bei yake iko juu, ushindani nao tuukubali. Na ndiyo maana hata na madhehebu yako mengi, kuna Anglikana, kuna Romani, kuna Lutherani, kuna wengine wanaabudu miti, kuna wakina Tito wameingia humo. Kwa hiyo nikuombe sana Baba Askofu, hili la ushindani katika afya nalo ni zuri, lakini si kwa kuharibu zile hospitali zilizopo. Napenda kukuthibitishia kabisa serikali itaendelea kusaidia pia huduma zinazotolewa na madhehebu mbalimbali kwa ajili ya ustawi wa watu. Lakini napenda nichukue nafasi kupongeza sana kanisa kwa jinsi linavyoshiriki kikamilifu katika masuala ya afya na elimu. Ninafahamu chuo kikuu cha St. John kinafanya kazi nzuri, vituo vya afya mbalimbali na hospitali zinafanya kazi nzuri, zinashirikiana na serikali. Muendelee hivi hivi, wala msikate tamaa. Na mimi nakwenda kuwathibitishia kwamba pale tutakapoweza kusaidia kikamilifu katika masuala ya elimu pamoja na afya, tutashirikiana kwa pamoja. Ndugu zangu, nimejitahidi, nimesalimu kwa sababu jukumu langu la leo lilikuwa ni kusalimu, lakini nimekuja kwa moyo mkunjufu na raha kubwa, kwa sababu nimekuja hapa nikijua kwamba matatizo sasa yaliyokuwepo yamekwisha. Na tuendelee sisi wote Wakristo kwa pamoja na Watanzania wote wapenda amani kuendelea kuliombea hili. Tuliombee kwa nguvu zote lisitokee tena. Lilitunyima nguvu, lilitunyima raha, na tulimwezesha shetani kusimama na kuanza kufanya maajabu yake. Lakini ninajua kwenye haya ya leo yaliyotokea, shetani ameshindwa na amelegea moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nimefurahi waimbaji, mmeimba vizuri. Nyimbo za tenzi zinagusa, zinafundisha. Ninashukuru mahubiri mazuri, nawashukuru sana waheshimiwa maaskofu. Tuko pamoja na ninyi na nataka kuahidi mimi sitawaangusha. Mimi ni mtoto wenu, ninahitaji kufundishwa sana sana katika masuala ya kiroho. Serikali inahitajika kupona na watumishi wote wanahitaji kupona. Niwashukuru tena Baba, nakushukuru sana. Nakushukuru sana, asante, asante. Na kwa Baba Askofu, umepewa jukumu hili, ni jukumu zito, linahitaji nguvu ya Mwenyezi Mungu wa pekee. Kama ulikuwa unasali kidogo, sasa usali sana. Utapata majaribu mengi sana. Shetani hajafurahi na hatafurahi. Utaendelea kupata changamoto, na ndiyo majukumu yalivyo mazito kwenye uongozi. Kwa hiyo inahitaji kumwomba Mwenyezi Mungu na ndugu wa Kristo wote na wa madhehebu mbalimbali tuendelee kuwaombea watumishi hawa wa Mungu, kwa sababu na wao wana majaribu makubwa. Kwa ninyi wa Kristo wa dayosisi hii, ninawaomba sana sana, yaliyopita si ndwele, tugange yaliyopo na yajayo, tuyamalize yote tukimtanguliza jina takatifu la Yesu wetu aliyekufa msalabani na akamwaga damu yake kwa ajili ya dhambi zetu. Nasema tena nawashukuru sana, asanteni sana kwa nafasi hii. Mungu awabariki sana na Mungu awajalie, tuko pamoja. Asanteni sana kwa kunisikiliza.